Mtazamaji wa Jambo TV, uhali gani? Bila shaka ile taarifa tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu hatimaye imetoka. Nilikuwa na kujuza kuhusiana na kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe. Hii ni kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na chama hicho, lakini pia ikiwataja baadhi ya wanachama chama hicho akiwa mwenyekiti kanda ya Nyasa Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Sugu. Sasa taarifa ya jeshi la polisi imeshatoka, ambapo hii imetolewa na SACP, kamishna wa polisi msaidizi mwandamizi Agustino Senga, ambaye ni kamanda polisi mkoa wa Songwe. Taarifa hiyo inasema hivi: Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia wanachama wa Chadema ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikael Mbowe, Joseph Osmond Mbilinyi mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Pasco Yohana Haonga mbunge mstaafu Chadema Mbozi Mlowo, Mdude Mpaluka Nyagali, Apolinari Boniface Magwe afisa habari wa Chadema na Adam Hassan Kasekwa mlinzi wa mwenyekiti wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul afisa wa Chadema kanda ya Nyasa ambaye anaishi Mbeya, Kelvin Kenneth Ndabila afisa habari kanda ya Nyasa mkazi wa Mbeya, Michael Lyson Msongole mwenyekiti Chadema wilaya ya Mbozi Mlowo, Muhammad Abdullah Lingwanya mlinzi wa Mbowe mkazi wa Dar es Salaam, Alfan Hassan Mbire mlinzi wa Mbowe na Ezekia Elia Zambi mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Tukio hilo limetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe Novemba 22, 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi baada ya chama cha Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo haukupangiwa, na ndipo askari waliwapa amri ya kutawanyika, lakini walikaidi. Ndipo askari waliamua kuwatawanya kwa nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na kwa sasa wanaendelea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbozi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linatoa wito na kusisitiza kwa viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaepukika kwa kufuata utaratibu, ili jeshi la polisi tuweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Nitoe tahadhari kwa wananchi pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, na mtu yeyote ambaye atakiuka, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua, kwani vitendo kama hivyo ni kuvunja sheria ili kuvuruga amani, utulivu na usalama katika kampeni zinazoendelea katika mkoa wetu wa Songwe. Ilitolewa na Agustino Senga SACP, ambapo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Naam, ile taarifa ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu hatimaye imetoka, ni juu ya kile ambacho kinaendelea mkoani Songwe.